Hello, habari zenu vipenzi vya Grandma Empire Secret. Ni siku nyingine tena, ni siku nzuri, ni siku ya kupendeza sana kwako wewe kipenzi cha Mungu, kipenzi cha ulimwengu. Sasa leo nimekuja na darasa moja ambalo litakuwa ni darasa zuri, litakuwa darasa matata. Kama litakusaidia wewe, basi litamsaidia mtoto wako, litamsaidia ndugu yako yoyote yule, ama rafiki yako, ama mtu yoyote aliyekuzunguka, basi utaweza kumshauri hiki kitu ambacho nitazungumza kwa siku ya leo. Leo ninazungumza na wale ambao wanasumbuliwa na tatizo la ngozi. Kama wewe unasumbuliwa na tatizo la ngozi na kama wewe una shida kwamba ukipaka kitu chochote kwenye mwili wako kinagoma, imefikia hatua umekata tamaa, huielewi ngozi yako ilivyo. Sasa iko hivi, kuna yale matatizo ya ngozi ambayo ni ya kawaida ambayo yanatokana na kimwili, lakini kuna yale matatizo ya ngozi ambayo yanatokana na kijicho, kwa sababu mtu anaona kabisa kwamba huyu mtu akiwa na muonekano mzuri hapana, atafaidika sana, fursa zitamfuata. Sasa kwa hiyo kitu kinachotokea anakupiga kijicho. Kwa hiyo inatakiwa uelewe tatizo la ngozi pia linaweza likawa katika pande mbili, kwenye ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiroho. Sasa mimi leo nimekuletea sabuni ambayo itaweza wewe kukusaidia kwenye upande wa ulimwengu wa kimwili na upande wa ulimwengu wa kiroho. Ukiifuata vizuri maelekezo yangu, utakapoanza kuitumia hii sabuni, basi utakuja kuniletea mirejesho mizuri haraka sana. Haya, kama wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kunitembelea, hakikisha unaangalia hapa chini hapa, utaona kuna maneno yameandikwa subscribe, hapo bonyeza, kengele itakuja hapo, utabonyeza. Hongera sana, umekuwa mwanafamilia. Nikiweka tu kipindi basi utakuwa wa kwanza kupata kipindi changu. Sasa hii sabuni huwa inatokana na hizi mbegu. Nadhani hizi mbegu kila mtu anazijua. Hebu ziangalie vizuri hizi mbegu. Huwaga zinaitwaga black seed. Zinaitwa black seed. Kwa hiyo popote pale wewe ambapo unaishi, unaweza ukaenda kwenye duka lolote lile la dawa za asili ama duka la vipodozi, ukaenda kuambia kwamba nahitaji sabuni ya black seed, mbegu hizi nyeusi, nataka sabuni ya mbegu hizi nyeusi. Lakini narudia tena, hakikisha unanunua sabuni ambayo yani ni haijachanganywa na chemical. Tafuta sabuni ambayo ni sabuni ya asili, yani iwe asili, sio imechanganywa vikorombwezo, sijui ukipaka unachubuka, sijui tafuta sabuni, mwambie kabisa mimi nataka sabuni ambayo ni asili. Maana inawezekana kabisa ikawa hata sabuni ya manjano ambayo ni manjano tupu, lakini ndani yake nyingine inakuwa ndani yake imechanganywa baadhi ya vitu, mtu awe mweupe sijui, lakini kuna mtu mwingine zingine zimetengenezwa, mtu ukitumia unakuwa katika asili yako. Kuna sabuni za aloe vera ambazo unaweza ukatumia ukawa sawa, lakini zingine unaweza ukashangaa ukitumia unabadilika. Nimesema tafuta sabuni ya asili ambayo ni asilia kabisa. Sasa utakapoipata hii sabuni inakuwa kwa muundo huu, inakuwa nyeusi, lazima iwe nyeusi kwa sababu mbegu zake ni nyeusi. Kwa hiyo inakuwa muundo huu hapa ambayo inakuwa nyeusi. Hii itakusaidia, yani itakusaidia mambo mengi sana. Uwe na upele, uwe na fungus sijui kwenye ngozi, sijui ngozi yako imefubaa, haieleweki, iko yani ukipaka chochote kinakataa, wewe anza tu kutumia hii sabuni. Unapoitumia hii sabuni utaona matokeo ya haraka sana. Wewe ni kuchukua lile povu kupaka, na unapopaka hii povu hakikisha unajiambia maneno mazuri. Mimi ni mzuri, nina ngozi nzuri sana. Paka hilo povu ukijisikia kwamba wewe mwili wako mzuri. Jamani, maneno yanaumba. Kwa hiyo unapojiambia maneno mazuri, mimi ni mzuri hivi na hivi, unapaka kwenye mwili mzima. Kadri unavyozidi kutumia utaanza kuona mabadiliko na matokeo ni ndani ya siku 3 tu. Yaani hata uwe na ngozi iliyo sijui choka ina mapele, sijui una chunusi usoni zilizoshindikana, sijui una makovu mabakabaka ambayo haeleweki, sijui yani ngozi yako haina nuru. Matokeo ni siku 3. Ila inatakiwa sasa unapotumia hii uwe na mafuta ya maji. Narudia tena, uwe na mafuta ya maji ambayo yatakuwa ni ya asili. Kama ni utakuwa unaiogea mwilini, basi hakikisha ukimaliza paka mafuta ya maji. Kama yatakuwa mafuta ya nazi, kama yatakuwa mafuta ya zeituni, kama yatakuwa yani hakikisha mwilini unakuwa na mafuta ya maji. Kwa wale ambao wanapenda penda sana vipodozi, yani wanapenda vipodozi ya aina mbalimbali, unaweza ukaenda kutafuta, kuna mafuta yanaitwaga Misfia ya maji, Misfia. Hakikisha unaenda kununua kwenye maduka makubwa ili upate yale mafuta ambayo ni original ya maji. Hayo ni kwa yule mtu ambaye anatumiaga vipodozi sana. Tafuta Misfia ama nenda kwa mtaalamu huyo wa ngozi ambaye anauza mafuta ya maji, mwambie akupe mafuta ambayo hayatakuchubua mwili wako. Nenda kamwambie kabisa kwamba nahitaji mafuta ambayo hayatachubua mwili. Lakini kwa mtoto Tafadhali tumia tu mafuta ya nazi. Kama yatamkataa, tafuta mafuta ya olive oil uwe unampaka, na ukishindwa basi hakikisha unapaka Vaseline. Tafuta mafuta ya Vaseline uwe unatumia, uwe mwanaume uwe mwanamke ambaye unasumbuliwa na tatizo. Hata mtoto mwenyewe pia unaweza ukawa unampaka Vaseline, ama unachukua hiyo Vaseline unachanganya kidogo na mafuta ya maji unajipaka. Ukienda na ile zoezi kwa muda hata wa mwezi, utaona maajabu kwenye ngozi yako. Hii sabuni ina nguvu sana. Narudia tena, itakutibu kimwili, itakutibu pia kiroho. Hata kama una mabalabala mwilini pia itakusaidia kukuondosha hayo mabalaa kwenye mwili wako. Utaona ngozi yako inavyong'aa, utaona nuru. Hata kama usoni wakati mwingine ulikuwa huonekani, utaanza kuonekana. Yaani kama ulikuwa huna nuru, utaanza kuonekana una nuru. Kwa mbali tu na kutibu hivyo, pia inakufanya kukuondolea zoruba kwenye mwili wako. Kwa hiyo hii sabuni ina nguvu kubwa sana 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 sana. Mnaweza mkasoma nguvu ya habati soda, unaweza ukaisoma vizuri. Unaweza ukasoma faida za hizo habati. Unaweza ukasoma hii ukitaka kugoogle pia, kwa wale watu ambao wanapenda kusoma soma, unaweza ukasoma hii black seed, unaweza ukasoma black seed kwa hizi mbegu za black seed kwa upande wa kiroho na upande wa kimwili zinafanya kazi gani. Kwa wale ambao wanaweza kugoogle kwa Kiswahili, basi utaandika tu habati soda. Kwa hiyo pia utagoogle huko utasoma faida za hizo mbegu jinsi gani zinafanya kazi, utaona maajabu makubwa zinafanya, yani zinafanya kazi kupitiliza. Kuna mafuta yake, kuna sabuni, kuna unga wake, kuna mbegu zake zenyewe kama zenyewe, na zenyewe mbegu zinakuwa design hii na maua yake ndo kama hayapo unayoyaona hapo. Kwa hiyo jamani, hii sabuni ina nguvu kubwa, hii sabuni ina maajabu makubwa. Na nimesahau, kwa wewe ambaye unanuka, sijui miguu inanuka, kikwapa kinanuka, mwili unanuka, yani unajisikia vibaya, umeshapaka kama limao mpaka umechoka. Ndugu yangu, tafuta hii sabuni, anza kupaka, oga. Ukishamaliza paka, kaa nayo kama hata dakika 5-10, jimwagie maji, oga. Utakuja kunishukuru hapa, utakuja kushukuru hapo chini kwenye comment siku moja. Acha kunuka miguu, acha kunuka makwapa, acha kunuka mwili. Tumia hii sabuni uje uniletee ushuhuda. Lakini narudia tena, lazima uwe na mafuta ambayo ukimaliza tu kutumia upake, kwa sababu ina tabia ya kukakamaa. Kwa hiyo unaweza ukakakamata mikono ukaanza kuwa unasikia kama vile unapata ganzi. Kwa hiyo jitahidi sana kufanya hivyo kama nilivyoelekeza. Na wapendeni sana, tuonane wakati mwingine na kwaheri.